Sahi. What is the problem? Why are you guys so bitter with Sifuna, most of you? Sifuna has not taken your people. Ask your bloggers to come down. Sifuna has not taken any person. After the death of Baba, instead of giving people the direction, you were there busy fighting for kingpinship. And how is kingpinship got? Au mlikuwa mnafikiria kingpinship ni kuamka asubuhi na kwenda kudanganya watu na kuwa kingpin? No. It is unfortunate that now you feel that weight. And it's unfortunate that Sifuna might become even the kingpin vile Baba alikuwa. Reason is, people are not following Sifuna blindly. Hakuna mtu mwenye ni mjinga ati anafollow Sifuna ati blindly. No. Let me tell you something. Many people used to complain in Kenya that Baba followers are just like sheep. Baba followers are idealist. Baba followers. The reason why Baba had followers was because of Baba's ideologies. The reason why Ruto have followers is because of Ruto ideologies. And the reason why Sifuna is going to have followers is because of Sifuna ideologies. You see, most of these politicians in Nyanza have no ideas. What kitu wamekuja naye ni let us support so and so, let us stand with so and so. So you coming and telling us to support the president is the same as us just wanting to support that president. There is no manifesto you are giving us, there's no idea you have, there is nothing you support, there's nothing you stand for. But at least Sifuna has a risen up and stood for something. And that is what most Kenyans love. Sifuna has come up with a voice. At least the people of Kenya feel like now this person has got our voice. This person is speaking the language you want to hear. Wewe mwenye unataka ufuatwe, wewe unaongea language gani? And now you are turning it, instead of even telling people, oh, Sifuna ako na Wamunyoro, Sifuna ni mtu ya Wamunyoro, Sifuna analipwa na Uhuru. Who doesn't want money? Why are you supporting the president? So you are all supporting the president because you are getting money. And I was asking myself, because yesterday I watched Caroli Omondi on JKF. And Caroli Omondi was talking on how he had $200 million for the ODM, how he had spent 7 million, 700 million in ODM in years back. So it means these guys have got money. Kina Sifuna have got money. Kina Babu Owino have got money. What money do they need from Uhuru Kenyatta? Because hii pesa yenye wanachukua si pesa hata ya campaign. Sio pesa ya kugawa watu, ni money for campaigns. It is in the Linda ground ndio tumeona watu wakipewa pesa. These people just need money to fuel their cars and move around. And if 700 million, kama Caroli angepatia 700 million ODM, then around 100 million is enough to fund the whole calls. So which money do these people need from Uhuru Kenyatta? It is not about money. Mkianza kusema sijui ati wanatupeleka kwa Munyoro, it's like politicians now want to make Kenyans feel that they are competing for this money. Those who are getting money from the president and those who are getting money from Uhuru Kenyatta. That is not the problem. The problem here is Sifuna atatoka na watu kwa sababu Sifuna ako na ideas. Sifuna anatoka na watu kwa sababu Sifuna ako na language yenye anaongea. You don't expect to have following and with the following you want, you are telling us to support another person. Unatuambia to support president. Unatuambia ni two term. Two term. Ni siku gani Raila Amolo Odinga as early as 1 year akasupport mtu two term? Even those people who were there when Raila Amolo Odinga was supporting Kibaki, they say that they did not expect that Raila was going to say Kibaki Tosha. They say that Raila surprised most of them. But now, Raila's left us sycophants. Raila's left us weaklings. Raila have left us people who do not even... Yani, you want power, but you don't have the courage to take that power. Raila left a very strong party. Hiyo portion yenye unaona imeenda kwa Linda Mwananchi, that is the portion that is speaking the language of Raila. Hii ingine is speaking the language of money, the language of positions, the language of protection. Ni mwananchi ni ground gani mnataka kulinda? You go, you've promised the president the ground. Yes, you linda that ground. Nobody is complaining. You've promised the president the ground. You've promised the president he's not going to lose the ground. It is okay with you. You protect that ground for him. Lakini wacheni kutaka convince wa Kenya na kutudanganya kwamba oh, sijui Sifuna anakula pesa kwa Munyoro, Sifuna anakuwa funded na Uhuru Kenyatta. Sifuna, Uhuru Kenyatta was in Azimio. Azimio was singing one term. Azimio is opposition. So when whoever, hata kama Uhuru Kenyatta pia nani Sifuna pesa, we were in the same boat with Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta cannot become a devil just because the government has bought some of us.
Ati kwa sababu serikali imepatiana pesa kwa watu wengine kwa ODM, sasa Uhuru Kenyatta anataka kuwa shetani. Hapana. Uhuru Kenyatta was with us, Uhuru Kenyatta supported us. Tukitafuta Azimio presidency, Uhuru Kenyatta alikuwa, Uhuru Kenyatta alienda kwao. Kitu cha mnakuja convince nao wa Kenya ati watu walikula pesa ya nani? Karoli alisema vizuri, alilipa agents 700,000. That is in 2017. 700 million in 2017. He paid the agents. So it is truly true that enyewe Uhuru Kenyatta alitoa pesa, lakini mikono zenye pesa zilipitia ndio wanajaribu kutuconvince that Uhuru Kenyatta alikula pesa ya agents. Uhuru Kenyatta alipeana pesa. Kama mnalalamika kwamba Uhuru Kenyatta anapea Sifuna pesa, inamaanisha pesa ya agents Uhuru Kenyatta alitoa, lakini pesa ya agents ilipita kwa brokers. Mkakula pesa ya agents, baba akaanguka, alafu nyinyi ndio watu wa kwanza sasa hii kuja kukimbia kutuambia kwa sababu mmeona pesa. Mnakuja kutuambia hii chama ya baba ina support. Chama ya baba haijai support mtu. Mimi nimeanza kupiga kura yangu ya kwanza ya kufanya nipige kura yangu ya kwanza nilipiga ODM. Mpaka 2017, 2022, nini 2022 nimepiga ODM ya mwisho. 2007, 2013, 2017, 2022. ODM, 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 ODM. Sasa mniambie, how do you want to convince someone like me? Sijui tuko wengi wenye tumeanza na ODM that leo hii party yenye tumezaliwa tukianza kupiga kura tunapata ni mtu inatoanga presidential candidate. Ati leo baba aliwaambia isitoe presidential candidate. Danganyeni wenye wako. You are affordable, mnakula pesa. Yani hii Kenya tumekuwa na affordable housing mpaka tunakuwa na affordable leaders. Alafu mko busy sana mnatuambia two term. We are not going to buy that. We are not. We are not going to buy two term. Afadhali mtuambie kitu kingine lakini sio two term. Tell us something else we will buy. Tell us another story we will take. But do not tell us two term because you're not going to buy two term. Those people who are going to elect Ruto, sawa. Some of us knows that we are taking Ruto back and we are not complaining. But do not force it on people. Do not force it on people. And if you feel that UDA is overworking, then let us give UDA six piece from down to top. MP UDA, nini, MCA UDA, MP UDA, Women UP UDA, nini, Governor UDA, Senator UDA, President UDA. So that instead ya kupeana mtu ya ODM, alafu tukuje tugawe tena katikati, wacha watoto wako kwa serikali. Wacha tupatie UDA kutoka juu hadi chini. Yes. As simple as that. Let us give UDA from down to up. Kuliko kudanganyana ati tuko kwa serikali na tuko kwa serikali. Watu wetu na hakuna watu wetu. Tupatie UDA alafu tupate 50-50. 50-50 ya nini? We have the opportunity of being into government. Let us give our people from down to up. Hii opportunity ya badala ya 50-50, wacha watoto waende kwa serikali. Kama watu wa ODM wanasema UDA is better, then let us not waste our time by voting people ODM alafu waende wagawe katikati. Let us vote for UDA members from down to top. Si mnalinda ground for UDA. So mbona mlindie UDA ground alafu mkuje tuati sasa president tupatie UDA lakini zingine tuwapatie kama nani? Kama ni president UDA venye hiyo linda ground wanasema, then the president is overworking, hatutaki 50-50, kubalini watu wetu waende kwa serikali, ikuwe ni 6 piece kutoka chini mpaka juu. UDA president, UDA governor, UDA senator, UDA women rep, UDA MP, UDA MCA. Then that one tutasema tuko kwa serikali. Lakini hakutaka kudanganya watu wetu ati vote for Ruto alafu tupeane ODM, mnadanganya. Hatutaki kitu kama hiyo. It is ODM and UDA. Tunataka presidential candidate wa ODM. Hii team ya Linda Mwananchi, how we pray you give us a presidential candidate. Hata mkisema mnatupia Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka supported Baba severally. We will go with Kalonzo Musyoka. People who think that if Rigathi Gachagua will accept that ana support Kalonzo Musyoka, if Uhuru Kenyatta will accept that ana support Kalonzo Musyoka, and if Kina Sifuna will say they are supporting Kalonzo Musyoka, then we'll take Kalonzo Musyoka because Kalonzo Musyoka has supported Baba and had never given up on Baba. Sisi sio wajinga.